Jumapili tulivu kabisa ya Pasaka, ni kusomea kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba hii imepania, yatinga robo fainali kibabe, Chama Miquissone hawakabiki. 13 idadi ya pointi ilizovuna Simba katika mechi 5 za makundi hadi sasa. Na habari nyingine nasema Nyoshi amkumbuka hayati Magufuli na Haaland amuibua Sosha. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mzalendo Jumapili. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kuitangaza Tanzania Afrika, watinga robo fainali klabu bingwa Afrika mbele ya Al Ahly. Na habari nyingine nasema warembo watano wanaotesa filamu India. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yatinga robo fainali kwa kishindo. Namungo yaikaribisha Nkana, ni leo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tanzania yafuzu AFCON ya ufukweni. Basata yamwachia Dudubaya. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Mongela kuzindua michezo ya Mei Mosi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yatinga robo fainali kibabe, yairarua AS Vita na kuongoza kundi A, yagawa biriani ya Pasaka na nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kumalizia kusoma gazeti hili. Na Mwakalebela asema Yanga kuamua hatima yangu. Gazeti Sport Leo linapambwa na habari kubwa inayosema hili tunabeba tuongeze sauti. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Simba yatinga robo fainali kibabe, yaongoza kundi A. Mwambusi amaliza mchezo Yanga. Chelsea amewakuta huko. Mambo matano ya kumfanyia mwanamume Pasaka. Habari kamili katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Sport Leo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Chelsea yamewakuta huko, Scholes ampeleka Haaland Man United. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba tishio, hao robo fainali, vita yatepeta tena, Al Ahly chupu chupu, Yanga rasmi kimataifa. Ni Simba ikiongoza kundi A ikiwa na pointi 13 ikifuatiwa na Al Ahly pointi 8, AS Vita pointi 4 na El Merreikh pointi 2 baada ya kutoka sare 2 na Simba, na ile ambayo ameweza kutoka na Al Ahly kwa kutoka magoli 2-2. Habari nyingine nasema pacha wa Tuisila anukia Jangwani, jamaa fundi. Ni Manchester United na Brighton. Habari nyingine nasema kiungo Simba aikataa Yanga. CAF leo Jumapili Namungo versus Nkana saa 10 kamili jioni kwa Mkapa, Dar es Salaam. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba hii sema kimeumana, yatinga robo finali CAF kibabe, ichapa magoli 4-1 ya timu ya Nkana FC ya Congo, yatandaza soka la kitabuni, yamaliza juu ya Al Ahly. Habari nyingine nasema Mwambusi ataja mambo manne Yanga Sports Club, mastaa waachiwa msala. Namungo versus Nkana, mkishindwa semeni tuwasaidie. Habari nyingine nasema Gomez ahamishia hasira zake Yanga. Magoli 2-5 ni Chelsea ikikutana kipigo kikubwa kwelikweli. Chelsea yachakazwa nyumbani magoli 5-2. Habari nyingine nasema Sarpong ampasua kichwa Mwambusi. Basi gazeti hili la Sport Extra lenyewe ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 4 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.